Nakutakia week days njema ahead of you. Okay, I'm done. So huyu binti ako na kero yake, anasema kwamba yeye alikutana na mpenzi wake. Huyu alikutana naye, alikutana kwa mzo, nimekutana naye wapi? Nimekutana naye huko kwenye mazishi, kwenye msiba, makaburini. Okay. Walikuwa wanaenda kuzika, akakutana na huyo bwana kwenye mazishi makaburini. I hope nimeeleweka. Mkienda kumzika mtu makaburini, si mnakuwa wengi wengi? Sasa ndo wakutana na huyo baby wake. So waka exchange number, wakaendelea kuwasiliana. Ah, I say kazi yangu ni ngumu. But what to do? Wakaendelea kuwasiliana, wakaingia kwenye mahusiano, baby baby, la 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 la. Lakini sasa huyu binti ako na kero moja, anasema hivi, huyu mpenzi wake kwenye makaburi hakuwa amefiwa huyo mpenzi, walikuwa wameenda kwenye msiba. Lakini huyo mpenzi wake alimpata ni kwamba na yeye alifiwa na mke wake, kwa hiyo ni mgane na ana watoto. So mgane huyu bwana ako na vituko, ako na makasiriko kwa huyu mpenzi wake. Huyo mrembo anasema kwamba yani huyu mgane huyu bwana kila akitaka tuingie kwenye yale mambo yetu ataanza kujiliza, unajua namkumbuka mke wangu, jamani, angekuwepo angenisaidia hiki, angenisaidia hiki. Yani analeta empathy, hahurumiwe, akishahurumiwa basi rafiki yangu sasa ndio ile siku za kwanza kwanza, oh jamani baby, mara mkado wakado wakumbatiane, anamcomfort hivyo basi wakaingia kwenye yale mambo yetu. Sasa mwanamume kado kama tabia yake, kila akitaka yeye haombi yale mambo yetu, yeye anatumia mke wangu alifariki, unajua namkumbuka, yani anatumia sympathy na empathy na kuhurumiwa kuhurumiwa ili aweze kuingia kwenye yale mambo yetu. Wakubwa nadhani wamenielewa. Sasa rafiki yangu akawa anatuhadisia, bwana nimekutana na huyu mtu alifanyia, sisi tukamwambia mbona kama huyu yani sawa, hata kama mnapendana, mbona kama huyu anatumia empathy ili aweze kutembea na wewe, yani most of the time jinsi unavyotuelekeza ni kama anatumia empathy ili aweze kutembea na wewe. Rafiki yangu kabisa tukamwambia basi hebu rudi tena akajaribu tena. Tafuta siku ambayo anataka yani yale mambo yetu, alafu uone anatia huruma kiasi gani. Atarudi tena kuhadisia mke wake, sijui watoto, aanze kujiliza. Na ni kweli empathy ili aweze kutembea na wewe. Rafiki yangu kabisa tukamwambia basi hebu rudi tena akajaribu tena. Tafuta siku ambayo anataka yani yale mambo yetu, alafu uone anatia huruma kiasi gani. Atarudi tena kuhadisia mke wake, sijui watoto, aanze kujiliza. Na ni kweli alivyorudi akakutana na hicho kitu. Basi siku ya siku huyu binti akaamua kuput this thing to an end. Akamwambia naomba unipeleke kwenye kaburi la mke wako nikaone jamani, tukamtolee Mungu hata na sadaka. Basi mwanamume akaingia kingi kakubali. Kufika kule cemetery, makaburini, wako pale wana pay tribute, yani wamesimama kwenye kaburi. I don't know Kiswahili chake itakuwa ni nini. Mara anaona watu wengine nao wanakuja, wasichana, kumpa pole yule bwana. Akamuuliza, jamani, hawa dada ni nani? Ni mashangazi zako? Ni dada zako? No, hata sinaga dada, sinaga shangazi. Kwa hiyo ndo hapo akajua kwamba yani huyu baby anatumia cheo nani kwamba amefiwa ili kuwapata wanawake na kutembea nao. So from there on binti wa watu akajiyeyusha kama Superman, wa akamwacha hapo. Lakini ndo hivyo, kashapigwa mara kibao. Yani mtu anaamua kutumia ni kwamba mimi nimefiwa, mimi ni mgane, na hivi vitu vipo. Yani Yesu wa kwanza kumsikia, yani nimesikia vitu vingi sana. Yani watu wanatumia, unaweza katumia cheo, mwingine anatumia nimekuwa separated, mke wangu sijui nimefanya nini. That's another show for another day, eh? Mkisha subscribe. So comment, share. Yamesha kukuta haya mambo ya mtu amesema amefiwa, alafu anataka kutumia ile mambo yake ya kufiwa ili aweze kupata yale mambo yetu. Toa maoni yako kwenye comment, usisahau kusubscribe, like na kushare kwa wengine. Mpenzi Toka Msibani. Subscribe na share kwa wengine. Tuonane tena kesho Jumanne muda na wakati kama huu.